الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي وابن مولاي يا أبا عبد الله. ما خاب من تمسك بكم وأمنا من لجأ إليكم سادتي. يا ليتني كنت معكم فأفوز والله فوزا عظيما. شيعتي شيعتي مهما شربتم عذب ماء فاذكروني، أو سمعتم بغريب أو قتيل فاندبوني. أنا سبط الذي من غير جرم قتلوني، كيف أستسقي لطفل فأبوا أن يرحموني، فسقوه سهم بري عوض الماء المعين. ومصيبتا وحسينا، إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. هدية إلى صاحب الزمان، صلوا على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد الجنة لمن أطاعه وأعد النار لمن عصاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين الكرام. يقول الله عز وجل في كتابه القرآن العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صدق الله مولانا العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu katika miongoni mwa hikima zake ni kuwaongoza wanadamu. Mwenyezi Mungu katika rehema zake ni kuwa na huruma nyingi kwa viumbe wake. Matashi yake ya kuwaongoza na kuwahurumia, Mwenyezi Mungu huwawekea kila sababu za kuzipata rehema zake na kila sababu za kuto kupotea. Tukiangalia katika maisha ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba alipoutangaza Uislamu alikabiliana na mapambano yaliyokuwa ni makali sana. Hawakumwacha mtukufu Mtume Muhammad ili autangaze Uislamu huu pasina kumfanyia vitimbi, pasina kumpangia njama za kimauaji, mpaka ikafikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam auhama mji wa Madina, mji wa Makka na kuelekea Yathriba, ambayo ndiyo Madina ya sasa tunayoijua. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu akaona asitoke hivi hivi katika mji wa Makkatil Mukarrama, akamwandaa ambaye ni mtu shayaste, mtu ambaye anafaa katika majukumu atakayokuwa anataka kuyaacha. Majukumu hayo kulikuwa na amana. Hao wanaotaka kumua mtume tayari wana amana wakimwekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtume anamwandaa mtu man yuaddi amanata nnas, atakayeweza kutekeleza zile amana za watu. Akaona moja katika majukumu hayo ni mkabidhi Ali ibn Abi Talib. Akamwambia, ewe Ali, hakika hawa watu leo wamepanga njama za kuniua, na hapa iko amri ya Mungu nihame mji huu wa Makka nielekee Madinatul Munawwara. Kama yale tuliyoyaeleza kwa Abu Abdullah al-Hussein, walipanga njama za kumua akiwa katika mji wa Madina, ndivyo hivyo na mtume apangiwa njama za kuuliwa katika mji wake alikozaliwa wa Makkati al-Mukarrama. Na hiyo ndiyo mikingamo ya Ahlul Bait alayhimus salam. Hayo ndiyo matatizo, na matatizo hayo yanamkumba kila mmoja atakayesimama na haki. Ndugu zangu Waislamu, vyovyote mahma yakun. Imam Ali amuuliza Mtume, ya Rasulullah, ataslim anta in nimtu ala firashik, utakuwa salama wewe ikiwa mimi nitalala katika matandiko yako? Hajauliza kuna usalama wangu huko ninakoenda kulala, anauliza usalama wa nani? Wa Mtume Muhammad. Hii ndiyo sifa moja ya ashabi Rasulillah. Huyu ndiyo sahaba mteule wa kiaina yake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walam yura mithluhu qat, na hakuna yeyote katika masahaba ambaye alikuwa na mfanano hata wa kulingana ukucha wa hizi fadhila alizokuwa nazo al-Imam Ali ibn Abi Talib. Hata wao wanakubali masahaba. Kwa mashekhe wanaofuatilia tawarikhi na wanasoma vitabu wanajua ziko shawahid wa adilla mutakathira, ni nyingi dalili zinazothibitisha kwamba masahaba walikiri kuwa wao hawakuzifikia zile sifa alizokuwa nazo sahabiyul jalilul imam almashariq walmagharib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Mtume anamwachia jukumu na akalitekeleza jukumu kwa kujitoa muhanga. Hii ndiyo mabdaiyatu tadhhiya kwa baba yake na al-Imam al-Husaini alayhi salam. Ndiyo tadhhiya ya kwanza, anajitoa muhanga fidaan lillah ibtighaa mardati llah. Na ndivyo walivyokuwa Ahlul Bait alayhim salam. Lau watu tukawaeleza kwa insaf, lau watu tukawaeleza ya wao, sio ya kwetu tunaowabambikizia wao. Sifa zao ziko hivyo. Alivyotekeleza jukumu hili ndiyo Mungu akateremsha hii aya. Na hawa mufassirun, mfano katika tafsiri ya Ruhul Maani ya Sheikh Al-Alus au katika Fakhru Razi, unakuta aeleza wazi kwamba asbabu nuzuli za aya hii ilimgusa Sayyidina wa Maulana Ali ibn Abi Talib, kwamba wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, kuna anayeiuza roho yake, nafsi yake, ibtighaa mardatillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma kwa waja, ni mpole kwa waja. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya tunayoyashuhudia, almuaradha baina alhaqi walbatil walmuaradha baina alfasadi walislah, si kuwa yameanza kwa sasa, hapana. Mundu an khalaqa Allah Adam alayhi salam, tangu alivyomuumba Mwenyezi Mungu Adam, jara alqital baina alhaqi walbatil, yalikipita mapigano baina ya haki na batil. Ukiangalia baina Qabil na Habil, ilikuwa ni muaradha baina alhaqi walbatil. Na hivyo hivyo soma kwa Nabiyullah Yahya, Nabiyullah Nuhu alayhi salam, ambaye ilifikia hatua anamwambia Mwenyezi Mungu, waqala Nuhu ya Rabb, akasema Nuhu, e Mola wangu mlezi, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, hakika mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Lakini huu ulingano wangu haukuwazidishia kingine illa firara, ni kukimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na mimi kila nilipokuwa nikiwalingania hawa ili uwape msamaha. Nabii Nuhu anasema ja'alu asabi'ahum, ay ja'alu anamilahum, walikuwa wanaweka hizi ncha za nini, za vidole katika masikio yao, wanajiziba masikio. Hawakuishia hapo, wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika. Hao ndio wanamuonea haya, ili akikutana nao wasiwafahamu, asiwaambie lolote. Lakini wa asarru wastakbaru istikbara, kibri kilidumu kikaendelea na wakazidi katika kufru. Ila sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiangalia kadhia ya upinzani kwa hao almukhlisuna alawliyau alanbiyau, kadhia ya upinzani imekuwa ni kubwa mno katika zama zao, hata baada ya uhai wao. Tena mbaya zaidi, tunasoma katika Qur'ani kwamba kila alipokuwa anaondoka mitume, jara alqital baina, ilipita mapigano baina ya watu wale ambao ni wafuasi wake. Qur'ani inatuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume hao tumefadhilisha baadhi yao kwa wengine. Minhum man kallama Allah mithl Nabiyullah Musa alayhi salam, miongoni mwao kuna ambao Mwenyezi Mungu amesema nao, wa ataina Isa ibn Maryam al-bayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi, wa ayyadnahu, na tukampa nguvu biruhil qudus, kwa roho takatifu. Walau shaa, hapa ndo tunapata nukta ninayotaka kuigusia katika kadhia hii. Walau shaa Allahu, na lau angetaka Mungu, na lau angependa Mungu, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingepigana wale waliokuwepo baada ya hao mitume. Kwa maana baada ya kuondoka mitume hupita mapigano kati ya hao waliokuwa wanamfuata nani? Mtume. Lakini mapigano na upinzani huo unatokana na nini? Mungu anatuwekea wazi, walakin ikhtalafu, lakini wao wameikhtilafiana. Faminhum man amana, sababu ya ikhtilafu zao sasa. Faminhum man amana, miongoni mwao kuna ambao wanaamini na kuyaenzi yale mafunzo halisi ya nani? Ya huyo nabii. Wa minhum man kafara, na miongoni mwao kuna ambao wanakuwa ni wenye kufanya nini? Kuenzi ukafiri na upinzani na kuudhihirisha. Siku moja Alimamu Ali ibn Abi Talib, wakati katika vita baina yake na Muawiya bani Umayya. Sasa katika vita vile wale walinyanyua bendera imeandikwa la ilaha illa Allah, na upande wa Alimamu Ali ibn Abi Talib imenyanyuliwa bendera imeandikwa la ilaha illa Allah. Mmoja katika wafuasi wa Imam akamuuliza, vipi tutatofautisha kati yao na sisi ambao wameshikamana na haki? Hawa wameshika bendera imeandikwa la ilaha illa Allah, nasi tumeshika bendera imeandikwa la ilaha illa Allah. Angalia majibu aliyoyatoa ambayo ni funzo kwetu sisi, ndugu zangu watukufu Islam. Imam Ali akasema ni jumla kasira, akasema i'rifi lhaqa ta'rifu ahlah, ijue haki utajua wenye haki, kwa sababu unaweza ukawakuta watu wako katika mapambio ya dini wamejipamba kila kitu, lakini kumbe msingi wao hawajaishikilia haki. Jukumu ni nini? Ni sisi kuitambua haki, kuwa na maarifa katika kila kitu, ndo tutakuwa wenye kuwatambua walioshikilia haki. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika moja ya nukta muhimu ambayo leo tutaiashiria kabla hatujaingia katika siku nzito ya shahada ya masahaba ni kadhia inayohusu misingi alqawaid allati rasamaha al-Imam al-Husayn alayhi salam fi muwajahati almustakbirin walmunharifin fi kulli asrin, ile misingi ambayo imamu ameiweka ya kupambana na wale madhalim wa kila zama. Ndio maana niliwaambia katika mazungumzo yaliyotangulia kwamba Imamu al-Husaini alayhi salam ile fikra yake inahuishwa kila wakati, kwa sababu haikulenga zile zama zake au kipindi chake. Imamu al-Husaini alayhi salam Anatuambia, anasema idha buliyatil umma bira'in mithli Yazid, umma utakapotahiniwa ukawa katika mtihani kwa kiongozi mfano wa Yazid, basi faala alislami salam, tujue Uislamu bye bye. Endapo tutakapokuwa katika wakati wowote, sehemu yoyote, tukawa twaongozwa na viongozi mfano wa Yazid, tutegemee Uislamu kuwa bye bye. Maneno haya mnaweza mkayachukulia katika mitazamo ya kijuujuu, lakini ni mwongozo ambao unamwelekeza kila Muislamu kuanzia ndani ya familia yake, kwamba uharibifu chimbuko lake ni kusimamiwa mambo na wale wasiostahiki kuyasimamia, hata kuanzia ngazi ya kifamilia. Imamu aliwaambia masahaba zake, anasema walaqad sami'tum rasulallah, nyinyi mmemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu, alkhilafatu muharramatun ala ali Abi Sufyan, ukhalifa ni haramu kuwa katika familia ya Bani Sufyan, kizazi cha Abi Sufyan, kuchukua utawala ni haramu. Kisha akasema fa idha raaitum Muawiyatan ala mimbari, Mtume anasema mkimuona Muawiya kapanda katika mimbari yangu, akasema fabquru batnah, nabidi mkamgonge mtoboe tumbo lake. Imamu akasema waqad raahu ahlu almadina falam yabquru fabtalahum Allahu biyazid, watu wa mji wa Madina walimuona Muawiya katika mimbari ya Mtume na wala hawakuweza kuyatekeleza aliyoyaagiza Mtume, basi Mwenyezi Mungu kawatia katika mtihani kwa huyu fasik Yazid. Imamu al-Hussein kisha akasema ayuha nnas, enyi watu, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, man raa sultanan jairan mustahillan liharamillah, yeyote atakayemuona mtawala ambaye ni mjeuri, dhalim, ambaye anahalalisha haramu ya Mwenyezi Mungu, nakithan ahada, ni mwenye kuvunja ahadi yake, mukhalifan li sunnati rasulillah, anakhalifu sunna za mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'mal fi ibadillah, anatenda kwa waja wa Mwenyezi Mungu bil ithmi wal udwan, anawatendea madhambi na uadui, anawafanyia madhambi na uadui, na asiweze kusimama juu ya kubadilisha chochote, si kwa kutumia kauli, kwa kusema, wala kutumia mkono, kama uwezekano wa kutumia mkono upo. Akasema ni haki ya Mwenyezi Mungu mtu huyo kumweka pale anapostahiki kuwekwa yule jeuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio kawaida anatuwekea Imamu, ni misingi, na ndio misingi aliyoiweka kwa maswahaba, na tutaona natija ya wale walioibeba misingi hii. Si kwamba Imamu alikuwa anakaa nao na kuweza kuambia maneno tu, bali alikuwa anawafundisha ili mafunzo haya yawe ndiyo urithi hata kwa vizazi vyao. Sallu ala habibina al-Mustafa Muhammad wa ali Muhammad. Imamu al-Husaini alayhi salam akasema, al-imam mal imamu illa al-amil bikitabillah al-qaim bilqist. Hawi imam yeyote isipokuwa ni yule anayesimamisha hukumu za kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kiongozi yoyote lazima awe ni mwenye kusimamisha katika jamii hukumu zinazotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alqaim bilqist, ambaye anasimama kwa raia wake, jamii yake kwa uadilifu, hana upendeleo, hana maonevu, na wala hahukumu mambo kwa kuangalia maslahi yake yako upande gani. Lakini ukiangalia jamii ile kipindi cha Yazid, walikuwa hawampi jukumu mtu yeyote katika umma wa Mtume Muhammad ila ana ujamaa na ukaribu wowote na ukoo wa Kibani Umayya. Wale wote ambao hawakuwa na ukaribu wowote walifanyiwa madhila, wengine wakawa wanauliwa kwa sababu ya majina yao kuitwa Ali, kuitwa Hassan, kuitwa Hussein, wanawaita hawa si katika watu walio karibu na sisi. Angalia hii nyumba ya Mtume Muhammad, ila lazima kila mmoja aijue. Hii ni nyumba ambayo Mtume ameita kuwa ni ahlu baiti an-nubuwa, ni nyumba ya utume, lakini wa maadini risala. Kisha akasema wa mukhtalafi almalaika wa mahbati alwahi. Hii ndiyo nyumba ambayo imemlea na kumwandaa nani? Al-Imamu al-Hussein alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hiyo msimamo mtakaouona wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, mjue kwamba msimamo huo ni msimamo wa kiwahi, ni msimamo wa kiQur'an, sio msimamo kama misimamo yetu ambayo imetokana na mihemuko wakati mwingine. Na ndio maana yeye mabdaian akazungumza, inni lam akhruj ashran, mimi sitoki kwa ajili ya shari, sitoki kwa hali ya kutafuta ushari, wala batiran wala dhaliman wala mufsidan wa innama kharajtu li talabi al-islah, sitoki kwa sababu ya ujeuri, sitoki kwa sababu ya kutafuta dhulma, sitoki kwa sababu ya kutafuta kufanyia watu wengine dhulma. Kinachonitoa ni li talabi al-islah, nataka islah. Sasa kwa kuwa amechukua jukumu la islah, ndio ile ile tuliyoizungumza mwanzo kwamba baina al-islahi wal-fasad kuna kuwepo al-muarada. Ukitaka kutengeneza shekhe, lazima utakabiliana na muarada. Hata vijana ambao wamekuwa ni maustadhi wanaofundisha madrasa, akiwa bado mdogo anafundisha, lakini kuna changamoto. Kama wewe ni mwalimu wa madrasa ulianza ukiwa mdogo, kuna changamoto unakabiliana nazo. Kwa nini? Kwa sababu unataka islah. Utatuhumiwa mambo mengi. Kwa hiyo katika jambo la islah lazima kutakuweko na mapambano. Sasa Imamu al-Husaini alayhi salam yeye anapotuambia nataka kutengeneza, huwezi ukatengeneza ambacho hakijaharibika.
Kwa maana ulimwengu ulikuwa umeharibika, ulimwengu umekuwa kigeugeu kinyume na alivyouweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Angalia mwisho akawaambia faman qabilani biqabuli alhaq. Angalia hapo hii nukta, atakaye nikubali mimi kwa kuikubali haki. Ili neno lina maana kubwa ndugu zangu mashekhe. Atakaye nikubali kwa kuitambua haki, si kunikubali kwa sababu mimi ana ukaribu na mimi, ima wa kinasaba kwa sababu ni ndugu yangu katika mambo ya nasaba, au kunikubali mimi kwa sababu mimi nina ukaribu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba mtu ndo anikubali. Hapana. Hapa imamu anasema faman qabilani biqabuli alhaqi, atakayenikubali kwa kuitambua haki, kwa kuikubali haki. Maana ni nini? Ni kwamba mimi Husaini ni haki. Maana Mtume amekwisha kuambia nyie kwamba Husainun minni wa ana min al-Husain, kwamba Husaini anatokana nami na mimi natokana na Husain. Kwa maana mambo yote anayoyasimamia Husain ni kwa miongozo yangu mimi. Mimi ndiye niliyemlea Mtume Husain, mimi ndiye niliyemfunza Husaini. Kwa maana yote anayosimama nayo ni mafunzo yangu. Ndio maana ya Mtume kutuambia Husainun minni wa ana min al-Husain, na mimi natokana na Husain. Kwa maana mafunzo haya niliyokufundisheni, hii swala hii haitopotezwa, haitoachwa, haitobadilishwa. Mafunzo yangu hayatageuzwa, yataendelea kuwa katika msimamo kwa sababu ya msimamo wa al-Imam al-Husaini alayhi salam. Ndio wa ana min al-Husain, na mimi natokana na nani? Na Husain. Dini yangu hii itakuwa katika uasilia wake kwa sababu ya msimamo wa al-Imam al-Husain. Ukiangalia maneno ya al-Imam al-Husaini alayhi salam mpaka pale alipofikia hatua anasema hivi, amuoni haki haitendewi, haifanyiwi kazi, na batil haizuiliki, wala hakuna wa kuikataza wala kuikemea, mpaka mtu atamani kukutana na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kuendelea katika maisha yake namna hii. Ndipo Imamu al-Husaini alayhi salam akawawekea wazi hawa maswahaba wake, akasema inni la ara al-mauta illa saada, sioni umauti huu isipokuwa ni nini? Ni wema kwangu mimi, ni jambo tukufu mno. Walhayat ma'a dhalimin illa barama, kuishi na madhalim mimi ninaona isipokuwa huo ndio udhalili, huo ndio udhalili. Yani nikubali kung'ang'ania maisha haya ya kidunia ili mradi niweze kubakia katika dunia na nikajidhalilishe mbele ya dhulma. Huu sio msimamo wa kuishi kiungwana. Akachagua nini? Almaut. Imam al-Husaini alayhi salam baada ya kuwa ameshawawekea wazi masahaba hawa, na hawa masahaba wakawa wameelewa, walimuelewa vizuri al-Imam al-Husaini alayhi salam. Sasa mwalimu ukishamaliza kuwafunza wanafunzi ili uone kama wameelewa somo, la budda min imtihan, lazima uwape mtihani. Akawaambia ule usiku wa kuamkia Ashura, akawaambia usiku huu umekufunikeni, hakuna yoyote ambaye anaye kuoneni, basi Chukulieni kama fursa yenu ya kukimbia. Hawa hawamhitaji yeyote kati yenu, wanayemhitaji ni mimi tu, wananihitaji mimi. Sasa angalia maswahaba waliomjibu al-Imam al-Husaini alayhi salam, wanamwambia ewe Aba Abdillah, lau kutilna, lau sisi tukauliwa, thumma uhriqna, tupigwe na moto tuunguzwe, yufal bina, tunafanyiwa hivyo 70 mara, mara 70, tunauliwa, tunaunguzwa, kisha tunahuishwa na wanajibu ma taraknaka ya Aba Abdillah, tusingekuacha ewe Aba Abdillah. Imamu al-Husaini alayhi salam akawaangalia, akaelekea katika hema lake kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya swala. Wao wale ambao ni maansar, masahaba, wakawa katika mahema yao wananong'ona. Bibi Zainab salamullahi alaiha anapita kwenda kwa Aba Abdillah, mara anasikia wanaongea katika minong'ono yao. Asubuhi tukiamka tunahusiana, lazima sisi ambao ni maansari wa nyumba ya Mtume tuwe wa kwanza kuingia katika uwanja wa mapambano, wasije wakatangulia hawa familia na watoto wa Mtume, ikawa sisi tumewatanguliza wao kufa kabla yetu. Wanahimizana na wote wanasema mimi nitatangulia mimi, huyu anasema nitatangulia mimi, wako katika kushindana. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, watu wanashindana katika ibtighaa mardhatillah, roho yake itoke kwa ajili ya Allah. Sasa angalia, Bibi Zainab akasogea katika mahema ya Banu Hashim, akawasikia na wao wako katika minong'ono hiyo hiyo wakisema, kesho inabidi sisi Banu Hashim tutangulie tu wa kwanza kupambana, isije ikaonekana sisi tumewatanguliza watu baki ambao ni wafasi wa nyumba ya Mtume wameuawa, alafu kisha ndo sisi tukawa wa kufuatia, sisi ndo tutakuwa wa kwanza kutangulia. Subhanallah. Ndo hayo maneno ya Imamu al-Husaini yanakuja hapo baadaye. Bibi Zainab akaona aendelee na safari yake, akaenda kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Alipofika kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, anamkuta katika ibada akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya ibada ile, Bibi Zainab akamwambia, ewe Sayyidi wa Maulaya ya Aba Abdillah, nimeona jambo la ajabu. Akasema, hakika nimepita katika mahema upande wa watu ambao ni wafasi wasokuwa katika familia yetu, wao kauli yao wanasema tutakuwa wa kwanza kutangulia katika kujitoa muhanga, ikiwa ni fidia kwa ajili yako na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo hayo nimeyakuta katika mahema ya hawa familia yetu Banu Hashim. Imamu al-Husaini alayhi salamu akasema, fa inni, hakika mimi, la a'lam, sijui, ashaba, masahaba, aufa wa akhyara min ashabi, sijawahi kuwaona au kuwajua kutambua Masahaba ambao ni wenye kutekeleza na kutimiza ahadi zao za mwisho kama masahaba wangu mimi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiyapeleka macho yetu katika siku ya Muharram, siku ya Ashura, tunawakuta masahaba walikuwa na sifa ambazo hakuna sahaba yeyote ambaye aliweza kuzipata katika miongoni mwa watu waliotangulia. Tizama ile siku ya Ashura, baada ya kuwa mapambano yamekwisha kuwaka moto, unafika mchana, ndo wakati wa swala ya adhuhur. Kuna mtu ambaye anaitwa Abu Thumama ibn Abdillahi As-Saidi ridwanullahi alayhi. Ni kwamba yeye mchana ule wa salati dhuhur alimwendea Imamu al-Husaini alayhi salam, akamwambia, ya Aba Abdillah, nafsi laka alfida, ewe Aba Abdillah, naitoa fidia nafsi yangu. Inni ara haulai qad iqtarabu mink, na waona hawa manyemera maadui tayari wamekusogelea, wamekaribia kwako. Wallahi, akasema naapa kwa Mwenyezi Mungu, la tuqtal, sitokubali uuliwe, hatta uqtal dunak, mpaka niuliwe mimi pasina wewe kuuliwa. Wa uhibbu an alqa rabbi, na natamani nikutane na Mola wangu mlezi wangu, wa qad sallaitu hadhihi sala, nikiwa nimeswali swala hii, allati dana waqtuha, ambayo sasa muda wake umekaribia. Hili si jambo la ajabu ndugu zangu watukufu wa Islam. Angalia katika tabu na mapambano na mishare iliyokuwa inarushwa muda ule, lakini huyu sahabiyul jalil wal Imam al-Husaini alayhi salam, yeye anafikiria kukutana na Mola wake akiwa ameiswali as-salat adh-dhuhr. Na angalia iliposimama ile swala ya adh-dhuhr, tayari maadui hawakumuacha Sayyidina Aba Abdullah aweze kuswali swala ile. Walikuwa wanarusha mishare, lakini sahaba huyu yeye alikuwa ndiye ngao ya mishare ile, anakinga mkono, mishare inadunga katika mkono wake. Sahabiyul Jalil akaendelea kuutumia mwili wake kuzuilia ile mishare inayomwelekea Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam. Kisha mwili wake ukajaa majeraha na damu zikawa zinamtoka nyingi sana. Huyo ndiye Abu Thumama alladhi ambaye Imamu al-Husaini alayhi salam amesema, dhakarta as-salah, umekumbuka swala, ja'alaka Allahu min al-musallin adh-dhakirin, Mungu akujalie uwe pamoja na wale wenye kuswali ambao ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, huu ni msimamo mmojawapo wa masahaba. Lakini tukiangalia masahaba vile vile wa Abu Abdullah, Katika upande wa kuikimbilia toba ambayo ni taubatan nasuha ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunawakuta walikuwa ndio msingi wa mafunzo ya toba. Tazama Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi, yeye alikuwa na nafasi kubwa katika jamii ile, na alikuwa ni mtu ambaye watu zaidi ya 1000 wako chini yake anawaongoza. Lakini baada ya kukinaika na utambuzi wa kumjua Aba Abdillah al-Imam al-Husaini alayhi salam, aliacha kila alichokuwa anakimiliki, si utawala wake, si mali yake, sio nguvu aliyokuwa nayo, wala si familia aliyokuwa nayo, vyote akaviacha, akamkimbilia Mwenyezi Mungu kwa kwenda upande wa Aba Abdillah al-Husaini alayhi salam. Al-Hurr alipokwenda kwa al-Imam al-Husaini alayhi salam, akawa amemuomba akimwambia, mimi nimetubia kwa Mwenyezi Mungu kwa huo uasi nilioufanya na makosa niliyoyafanya. Mimi Aba Abdullah ndiye yule niliyekuzingira, nikakuzingira zingira mpaka ukawa katika pahala hapa pa jangwa Karbala. Je, nitaweza kukubaliwa toba yangu mbele ya Mungu? Imamu al-Husaini alayhi salam akamjibu kwamba naam, ndiyo, yatubu Allahu alaik, Mungu atapokea toba yako. Al-Hurr bin Yazid ar-Riyahi aliingia katika mapambano, akapambana vikali mno, akaua kundi kubwa sana, mpaka historia zinasimulia makundi yakawa yanashindwa kumsogelea. Na hao ndio walivyokuwa maswahaba wa Imamu al-Hussein. Laiti wangeliweza kupigana nao mmoja mmoja, wangeliwamaliza maelfu yote ya wale maadui, lakini wakaona wamzingire kwa pamoja, wakamrushia mishare iliyomiminikia sana katika kiwiliwili chake na kumwangusha chini, na huku akiitika wito wa Aba Abdillah, ile labbaika ya Aba Abdillah, baada ya Imamu al-Husaini kunadi mbele zao akisema hal min nasirin yansurna. Aliyeitika labbaika ya Aba Abdillah alikuwa ni Hurru kutoka katika kundi lile. Anaanguka chini akiwa ni muitikaji wa hii labbaika ya Aba Abdillah. Baada ya kuanguka pale, imamu anasogelea mwili wake, maneno ya mwisho anamwambia hivi, Mungu kweli atanikubalia na umeniridhia Aba Abdillah? Subhanallah, anatafuta ridhaa, yeye anatafuta ridhaa kwa ajili ya kiongozi aliyeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hana anachokitafuta katika mali. Leo tunaona watoto wametulia, akina mama wanyonyeshao wamekaa huko juu kwa utulivu. Wengi mmeacha biashara zenu, lakini yote haya ni ibtighaa mardatillah. Hii yote ni labbaika ya Aba Abdillah. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika moja ya jambo ambalo linatupa mshangao wa hali ya juu kwa hawa masahaba ni kuwa kwao na hofu katika maisha yao na kujiona wana mapungufu mbele ya Aba Abdillahi, pamoja na kwamba wameshikilia panga zao wanapambana. Tumuone huyu Amru ibn Qardatan al-Ansari, kwa riwaya zinasimulia kwamba istadhana al-Husayn alayhi salam lilqital, aliomba ruhusa Imamu al-Husayn alayhi salam kwa ajili ya kupambana, faadhina lahu, akampa ruhusa. Fabaraza yuqatil, akawa anapambana.
Hatta qatala jam'an kathira, mpaka akaua kundi kubwa. Thumma, kisha historia zinasimulia kwamba kana la yati ila al-Husaini sahamun, ilikuwa mshale wowote haumwendei Imamu al-Husaini alayhi salam illa ittiqahu biyadihi, isipokuwa yeye huegemeza kwa mkono wake, yani apeleka ule mkono wake uweze kudunda katika mkono wa nani? Wa huyu sahabiyu Amru. Wala saif, wala hakuna upanga ulikuwa ukienda kwa Imamu al-Husain isipokuwa yeye ataupeleka mwili wake katika upanga ule. Mpaka wanasema kiwiliwili chake kilijaa majeraha, kisha hakukubali shambulizi la aina yoyote liweze kumgusa Imamu al-Husaini alayhi salam. Ndio hapa ninashangaa mimi mwisho maneno anayokwenda kwa al-Imamu al-Husain alayhi salam, baada ya kuanguka chini akawa hana nguvu, akajiburuza, anamwelekea Aba Abdullah al-Husain alayhi salam, hana nguvu tena za kupambana katika sakaratul maut. Alipomkaribia Imamu al-Husaini alayhi salam akasema maneno haya: yabna rasulillah, ewe mwana wa mtume wa Mwenyezi Mungu, awafaitu, je, nimetekeleza, nimetimiza wajibu wangu? Tizama, mtu unaikinga mishari isimsogelee, lakini bado anajihisi taksir, nauan ma min at-taqsir. Ndo hapo Imamu al-Husaini alisema inni la a'lam ashaban awfa min ashabi. Faqala al-Imam alayhi salam, na'am, wewe umetimiza wajibu wako, anta amami fil janna, wewe uko mbele yangu hapa katika janna, tayari utakuwa nami katika janna ya Mwenyezi Mungu. Kisha ukiangalia katika miongoni mwa masahaba ni huyu Said ibn Abdullah al-Hanafi ridwanullahi alayhi, ambaye alisimama siku ya Ashura akawa anapambana na mikuki na mishare inayorushwa. Maana hawa waliona namna ya kummaliza Imamu al-Husaini kiurahisi, wamiminie mishare kwa wingi na mikuki. Ikabidi huyu naye anaikinga ile mikuki, hana dira, hana ngao, anaufanya mwili wake ndio ngao za kukinga mishare. Allahu akbar. Kisha alipoanguka katika ardhi akawa anasema Allahumma la'anhum la'ana ahadin wa Thamud, Mungu walaani watu hawa laana ya Adi na Thamud. Allahumma abligh nabiyak, e Mwenyezi Mungu fikisha kwa nabii wako, minni, fikisha kutoka kwangu assalam, salam, wa ablighuhu ma laqitu min al-alami, namfikishie mtume katika maumivu haya niliyokutana nayo. Hakika mimi aradtu bidhalika, haya maumivu yote yaliyonikumba nimekusudia kwayo thawabaka, thawabu zako, si jambo lingine. Mimi nimekusudia kwayo thawabaka, kupata thawabu zako, si jambo lingine. Allahu akbar. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya maneno yanayosemwa na sahabiyul jalil wal imam kwamba mimi maumivu yote haya, majeraha yote haya, na namna alivyokuwa anaikinga ile mishale na mikuki. Angelikuwa baadhi ya watu ukirushwa mkuki anainama, Lakini yeye anaangalia Aba Abdullah yuko wapi, anakimbia ile mishahara akaiwahi kabla ya kumpata Aba Abdullah. Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo katika mazingira yetu hii, hali zetu za kijamii tulivyoyazoea, lakini yanashindwa kutafsirika. Mfano, sisi tumezoea akina mama wana mapenzi zaidi na watoto wao sana tena, lakini akina mama kipindi cha masahaba wa Mtume Muhammad, kipindi cha masahaba wa al-Imam al-Husaini alayhi salam, walikuwa tofauti sana. Ni kwamba tukimwangalia huyu Ummu Wahab, yeye alikuwa na mtoto wake ambaye anaitwa Wahab. Angalia, mtoto yule akaingia katika uwanja wa mapambano, naye alikuwa na mke wake. Alipoanza kupambana tu, mke wake akawa anamwambia maneno kama yale ya kumkatisha tamaa. Akarudi kwa mama yake akamwambia, nimeua watu wengi sana, mama yangu umeridhika? Akasema, bado sijaridhika. Mke wake akamwambia, naomba usinivunje nguvu kuja mbele yangu mimi. Unapokuja hapa mbele yangu mimi navunjika moyo, sitopata uvumilivu tena. Yale mapenzi yakawa yamemshinda nguvu yule mkewe. Lakini mama yake akamwambia, ewe mwanangu, idhhab qatil hatta tuqtal, sitoridhika, nenda pigana mpaka uwawe. Anamwambia nenda kapigane mpaka uwawe kwa kuipigania hii nyumba ya ibnu binti Rasulillah, ili uweze kupata shifaa ya Fatima az-Zahra. Ummu Wahab anamhasa mwanaye. Wahab akarudi tena katika mapambano, akapambana vikali, lakini akawa amepata majeraha makubwa yanayokaribia kumwangusha. Mke wake akaona naye aingie, akaenda akamfuata. Alipoingia katika ule uwanja wa mapambano, Wahabi akamwambia rudi. Yeye akashikilia sehemu ya nguo yake, akawa ameing'ang'ania ile nguo yake, akaendelea kupambana na huku yeye ameshikilia kijiti, naye anapambana na kijiti. Kisha huyu anamwambia mume wake, rudi mke wangu, wewe si wajibu kwako jihad. Akasema, mimi nitapambana, naomba Mwenyezi Mungu anijalie na mimi nipate shahada pamoja na wewe. Na kweli wakafa wakiwa pamoja katika uwanja wa Karbala. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa angalia katika moja ya tukio ambalo lilikuwa ni kubwa na la kusikitisha, ni tukio la kijana ambaye alikuwa ni mdogo sana, ambaye alikuwa na miaka 11. Mama yake anaitwa Ummu Amru ibni Junada. Yeye alichokifanya akawa amtangulize naye aingie katika uwanja wa mapambano. Mtoto yule alipoingia katika uwanja wa mapambano akakabiliana vikali na hao maadui, akapambana kwa ajili ya kuinusuru nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini mwisho akapigwa upanga, na upanga ule ulitenganisha kiwiliwili na kichwa cha huyu mtoto wa Ummu Amr. Mama yake tahamaki anaona kichwa kinarushwa mbele ya wale masahaba wa al-Imam al-Hussein. Baada ya kichwa kile kuanguka, akasema hapana. Akasimama na yeye akashikilia kijiti, akaanza kupambana, akaweza kuwaua maadui wawili. Kisha al-Imam al-Hussein akamwambia, rudini katika mahema ya wanawake, wewe huna wajibu wa jihadi. Hii ndiyo hali iliyokuwa inaendelea kwa masahaba. Masahaba wa al-Imam al-Hussein walipambana vikali mno katika uwanja wa Karbala, mpaka Imamu al-Hussein alayhi salam akawa anashuhudilia uwajibikaji wao mbele ya kuitekeleza haki na kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Lamma baqiya al-Husayn wahidan farida bila nasir wala mu'in, nadhara al-Husayn yaminan wa shimala fala yara nasiran wala mu'in, fanada ashabahu kulluhum maqtulin madhbuhin, fayunadi al-Husayn wa muslima falam yastajib fanada al-Imam al-Husayn wa Habib ibn Mudahir, wote wamechinjwa chinjwa, damu ndizo zinatiririka katika mitaro ya Karbala. Imamu al-Husayn alayhi salam, masahaba zake wamelala chini, lakini cha kushangaza vichwa vyao vyote vimetenganishwa na viwiliwili. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, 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 ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya Zahra na baba yake Zahra na wanaye Zahra, jaalia ya Rabbi walioiasisi majlisi hii, e Mwenyezi Mungu, wape mafanikio katika jaza yako ya Rabbi, na wote walioshiriki na kuacha kazi zao na majukumu yao wakaja hapa, Mwenyezi Mungu wape shifa. Yeyote kati yetu aliye mgonjwa, ya Rabbi, mpe shifa na muondolee magonjwa hayo, hata yakiwa si ya kutibika. Ya Rabbi, wewe ndiye shafi. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba, miongoni mwetu kuna wanaohangaika na riziki, hajui riziki yake iko juu wala ardhini wala baharini. Wewe ndiye unayejua riziki yake iko wapi ya Rabbi. Tunakuomba kwa baraka ya al-Imam al-Hussein alayhi salam wa ashabih, jalia riziki zao wote waliohudhuria hapa ziwe ni riziki kunjufu ya Rabbal alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, unatujua kila mmoja na haja yake, mtatulia haja yake. Ewe Mwenyezi Mungu, kila mmoja unajua tatizo lake alilonalo, wewe ndiye mtatuzi wa matatizo ya Rabbal alamin. Wa salli ya Rabbi ala Muhammad wa alihi at-tahirin.